Ndio brother. Kwa hivyo zoezi la kulala na mwanamke kichaa likawa limefanikiwa kwa 100%, manake umefuatisha masharti yako vyema kabisa.
Shukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Nilivyomaliza pale kujamiana na yule kichaa, kwa kweli maendeleo nilianza kuyaona vizuri. Maendeleo nilianza kuyaona kwamba kwa maana yule hata nyoka yule ambayo nilipewa kule, ambayo nimepewa kama aina ya kamba, lakini mwisho akaja akabadilika akaa nyoka, lakini alianza kuwa mdogo mdogo. Akaa ametoa pesa, akaa ametoa kama milioni 5.
Kwa mara ya kwanza sasa nyoka amefanya kazi.
Kwa mara ya kwanza nyoka ameanza kufanya kazi sasa.
Pole sana.
Asante. Kwa alivyotoa ile nyoka ile hela, basi mimi sasa nikaanza sasa nikasema sasa moja kwa moja hakuna issue nyingine hapa.
Milioni 5 ambazo ndio ulikuwa utaratibu ama ilikuwa tuseme kama ndo pesa ndo kiasi cha pesa ambacho ametoa? Na hiyo milioni 5 ilikuwa ni pesa ya namna gani? Yani kwa maana kuna namna labda zimepangwa zile ama pesa labda noti 10,000 10,000, 5,000 au change change au ama imekaaje hiyo milioni 5?
Milioni 5 ilikuwa 5,000 5,000 tu. Yaani noti ya 5,000 milioni 1, noti ya 5,000 milioni. Yaani hela zinatoka automatically Kwa vibunda, kwa idadi ya vibunda.
Kwa vibunda. Kwa kila kibunda kimoja kilikuwa ni idadi ya milioni 1.
Milioni 1. Kwa hivyo vikatoka vibunda vingapi? Vibunda vingapi?
5.
Vitano kwa noti ya shilingi 5,000 5,000.
Okay.
Kwa hiyo kama zimetoka benki bro, zinanukia harufu ile ya benki, unaisikia kabisa harufu ya benki, harufu ya hela ile.
Mpya kabisa. Harufu ya hela.
Basi baada ya hapo nilipomaliza kuona vile, kwanza nikana shauku kwamba sasa hapa moja kwa moja sasa hapa ndo naanza kuona utajiri wangu rasmi, kwa sababu nimeambiwa kwamba kila siku unapozidi kufuata masharti vizuri na ongezeko la hela linaongezeka. Ehe, nyoka anavyozidi kukua na ongezeko la hela linafanyaje? Linazidi kuongezeka. Basi kumbuka mimi hata ile hela milioni 20 ambayo nimeichukua kwa yule tajiri bado ilikuwa bado haijaishaisha vizuri. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikasema hapa moja kwa moja kama tayari kishafanyika kitu kama milioni 5 kama hii, inabidi cha kwanza kabisa kabla yote niite sherehe ya kuchinja ambayo mimi niliita kama house party.
Okay.
Ehe, lengo langu kwanza kupata kuchinja, kwanza kumtolea sasa ule nyoka damu.
Lengo lako lilikuwa nini?
Ehe, kumtolea kwa sababu nyoka alikuwa anakula damu. Ehe, na alikuwa anakula unga. Unga sio kawaida huu. Sio kawaida unga huu unaona kama unga wa kupikia, hapana, ulikuwa unga wa dengu. Unga wa dengu ambao let's say sio anapikia bagia, kitu kama hicho kama sikosei. Bagia, tambi, hizi tambi hizi, unga wa dengu ambao sasa ndio napenda kuutumia. Kwa hiyo nilikuwa chinja sana sana mimi mwenyewe chaguo langu. Na chaguo inatokana na mimi mwenyewe kuamua sasa. Niamua siku nichinje ng'ombe, nichinje mbuzi, ni mimi mwenyewe. Hii damu yote inafanyaje? Damu yote inapokelewa na yule nyoka. Basi nikaita house party. Kafanya house party moja kubwa sana bro. Vinywaji vya kila aina. Nikaalika marafiki ambao nilikuwa majirani, ambao nimeanza kutoka awali, kutoka Mwenge. Kama nimealika kabisa na mwaliko kwamba kuna house party nyumba yangu mpya ambayo nimehamia, kwa hiyo mimi nataka nianzishe sherehe.
Na watu wakaitika.
Basi sasa unavyojua kama sherehe hujachangia hujafanya nini bro, hata wewe unaambiwa bwana Jumapili uende kale, sio nyama, kula chakula kizuri.
Uende ukale tu nyama.
Yaani niseme sio kwamba eti wapishi wanapika, hapana, wapishi wameandaliwa maalum, yaani wanakuja moja kwa moja na idadi ya watu.
Okay.
Ehe, chakula safi, vyakula safi, vinywaji safi, chochote kile kipo, chochote unachokijua wewe. Kuanzia mtu anasema atumii pombe, atumia labda wewe usitumiagi pombe bila shaka, utatumia sikio labda utatumia tropical, zile juisi za matropical manini manini, soda safi, bia za kumwaga, bia za kutosha bro.
Soda nini?
Chakula ndo usiseme.
MC pale. Yaani ni shughuli kubwa, lakini imefanyika nyumbani. Kwa sababu nyumbani pale kulikuwa na kama ukumbi, yani kama ukumbi mbele, yani nyumba imejengwa kwa huku, alafu mbele kama kuna eneo. Ushaelewa? Ehe, kwa hiyo nikawa nimepamba vizuri, viti vya kutosha. Yani kama kuna ng'aa usiku, kwa sababu show nimefanya usiku, kumeng'aa kama kung'aa. Chinja mbuzi 8, ng'ombe 3. Watu wasiopungua 50 tu bro.
Mbona nyama nyingi sana?
Watu wengine walibeba. Watu walikula na kabeba. Yaani watu nyama alikula na kabeba. Asubuhi kwanza maandalizi ya asubuhi. Lakini niliweka angalizo kwa sababu asubuhi, kwa sababu marafiki wengine ambao walikuja labda lese labda nyama zichukuliwa nyama kama nyama, afu ule utumbo ikatengenezwa kama supu asubuhi. Supu nzuri. Ambao hiyo supu mwisho wa siku nikaamuri, nikaa nimeamua kwamba watu wasitupe mifupa, yani mifupa isitupe, wala usiondoke na mfupa aina yoyote. Mifupa nimekusanyiwa, nilikuwa na shughuli yake maalum ile mifupa. Mifupa shughuli yake kwanza ilikuwa ni kuenda, niliambiwa kabisa mifupa ile baada ya kuikusanya yote, mifupa yote unajua ile, niliambiwa niende nikaipeleke kwa makaburi, nikaimimine kwa makaburi tofauti tofauti.
Unaichimbia.
Sio kuichimbia, naimwaga juu. Nikaa na bariki wafu. Kwa hiyo ilikuwa na ikamsisitiza, jamani bwana, mfupa usiondoke nao, mifupa waache.
Kula nyama.
Wewe kula nyama za kutosha na kila kitu. Na nikachukua nikachuja bae damu za kutosha, nikapekea nyoka wangu. Basi meza pale kufanya out party, watu walikula kasha. Yaani mpaka watu wengine wakawa wanajiuliza kwamba huyu ila kapata pengine wanaanza yani kila mtu ana design yake ya kunizungumzia. Bwana, sijua mfano kama mtu muelewe utajiri wake, kila mtu anampa utajiri wake. Huyo utajiri wake shirikina. Huyo utajiri wake wa madini. Ah, yule aliendaga kulima mipunga bwana.
Maneno wanajiuliza wenyewe, wanajijibu.
Yani Kila mtu anajiuliza mwenyewe na anajibu mwenyewe bro. Ah, huyu bwana atakuwa utajiri wake bwana wa madini. Huyu bwana anauza magari. Yaani kila mtu mimi ndo najua sasa. Na mimi sina hata nikisikia, kwa sababu wengine walikuwa wananioji, marafiki wengine ambao wanifahamu vizuri tofauti na Samueli, walikuwa wananioji vipi? Atupe michongo bwana, hadi umepata wapi? Mimi naambia bwana, kuna mambo fulani, yani nazugisha tu, kwa jinsi ninavyozugisha zugisha. Bwana labda nipo sehemu fulani. Ah bwana, nikamwambia usihofu, nitakupa tu mchongo, usijali kuhusu mchongo hivyo. Labda mtu
Matajiri wanaweza waambia pambaneni bwana, pambana.
Lazima uhamasishe vijana kwamba wapambane. Sio na hizi mali zimekuja ovyo ovyo, mimi nimefanyaje? Nimezipambania. Kwa hiyo lazima nimpe asu kwamba unafanya shughuli gani hapa? Gereji, nipo gereji bwana, mambo yangu haendi. Naambia sasa huko kwa gereji watu wanatobolea gereji. Labda wewe bado hujapambana. Wewe basi unalala wewe. Kumotivate inaitwa kunini? Kumotivate. Naona bwana. Basi nikawa nimemaliza ile shughuli pale safi. Nilichokifanya mimi nikasema baada ya kumaliza shughuli moja kwa moja mimi nimfuate ule mama. Mama gani hapo? Mama ambaye alikuwa ni mama yangu wa nini? Wa kwanza yule.
Yule wa kambo.
Yule wa kambo, mamangu wa kwanza yule wa kambo.
Yule mchawi yule.
Yeah, of course. Yupo wapi? Yupo Kagera. Ndio plani yangu ya kwanza kabisa ni
Kwa nini umfuate huyo mama?
kumfuata kwamba kumwambia kwamba, kwa sababu kumbuka kuna kauli aliniambiaga. Turudi hapo nyuma, aliniambia kwamba wewe bado ni mtoto mdogo. Huu moto huu ufanyaje? Uwezi. Huu moto ameushindwa baba yako, ameshindwa mama yako. Yaani kifupi aliongea maneno ya kashfa kiasi cha kwamba mimi hadi nilikuwa nakumbuka yale maneno, nilikuwa nanirudia rudia ndani ya kichwa changu. Kwa hiyo nikasema sasa hapa ndo wasaa mzuri wa kumfuata. Kumfuata live bila chenga. Basi mimi nikajiandaa, nakumbuka nikavaa vitu vyangu, sababu mimi kila kitu nilikuwa naambiwa Jalia, kwa sababu kila kitu labda hivi hivi, kitu hichi kitu hichi kitu hichi, mimi nilikuwa napewa maelekezo na Jalia. Bwana nataka nimfuate mtu fulani, mtu fulani. Jalia ananiambia bwana, sasa natakiwa uchukue dawa hii, uchukue dawa hii, nenda kachukue dawa hii, kachukue dawa hii, vaa hivi, vaa hivi. Na kwa sababu mimi nilikuwa natumia kucha ya bundi. Nilikuwa natumia hiyo. Nilikuwa naivaa nikijaribu kukuwekea hivi, wewe hata ukiwa unapiga kelele za aina gani, hata simi, hata mtu aliyekuwa hapa karibu na wewe akusikii.
Yaani kwanza na kutoa sauti ambayo haifiki mbali. Zaidi zaidi utakuwa una kwanza ile kupiga sauti kwa sababu unatumia energy. Ukiwa unapiga sauti kwa mfano tunatumia energy ile kubwa inaweza kwanza ukawa nimekunyongoneza au nimekumaliza nguvu kwa kufanyaje? Kwa kupiga ile kelele, kwa sababu tunatumia energy, ina maana nguvu itafanyaje? Nguvu zitaisha. Basi mimi nikasema nikavaa mabomu yangu, nikasema moja kwa moja hiyo Kagera. Nikaa nimeondoka kwa Kagera dakika 0 tu bro kufika Kagera. Kwa sababu ilikuwa mida ya usiku. Yule mama alikuwa ingiliki kiufupi. Tuzungumze uhalisia kweli. Yule mama alikuwa ingiliki.
Nzito.
Mama alikuwa amejinamia, amejivaisha mabomu ya kutosha. Yaani sio mtu wa kuingilika ovyo ovyo. Yaani hivyo kama unavyofikiria wewe tu unaingia. Alikuwa ni mwenyewe mtu ambaye ni hatari.
Ulisafirije sasa kutoka Dar es Salaam kwenda Kagera?
Nisafiri kwa njia ya ungo.
Okay.
Kwa njia ya ungo. Kwa sababu uwaga nitaelezea kidogo kwa uchache. Kabla sijaenda uwaga kwanza kuna matayarisho yake. Kwamba nitaenda sehemu fulani na sehemu gani hivi na hivi. Kwanza najua nijue kwanza napoenda huyo mtu yupo sehemu gani kwa muda huo. Kabla sijaenda kwanza labda nisome kwanza ramani kwamba nione huyu mtu kama nakutafuta wewe, let's say lazima nikuangalie sasa hivi huyu mtangazaji yupo wapi. Huyu mtangazaji sasa hivi yupo anahoji. Kwa hiyo nimsubiri ndani ya masaa kadhaa atakuwa ameweza kuhoji, ametakuwa kuna sehemu labda ataenda yeye mwenyewe, atakuwa yupo kama yeye, nimfuate sasa direct. Na sana sana ni kwa usiku ule muda wa kufanyaje, muda wa mapumziko ndio waga wasaa mzuri kabisa kufanyaje, wa kumfuata mtu. Basi mimi nikajifesha mabomu kama kawaida, kwa sababu waga napitia kwenye pembe ya nyumba, kwenye kile chumba ambacho nakwambia, chumba cha siri ambacho sasa ndo waga kuna vitu vyangu sana sana waga navifanya huko. Basi nikapita nikaenda mpaka kule. Fika kule nikamkuta yule mama anafanya maombi yake. Anafanya maombi yake. Maombi haya sio maana maombi ya Mungu, hapana. Alikuwa anafanya maombi yake kishirikina. Sababu nilikwambia alikuwa mtu na kwenye kijumba chake kile ambacho nilichokwambia, nilichokielezea, ndio nilimkuta yupo. Afika pale kabla sijaingia kwanza, nilivyofika kwanza nika kuna ugumu kidogo kabla kufika. Basi mimi nikasema kwa sababu Jalia waga ndo ananilipa maelekezo yote. Kwamba nilipofika akaniambia huyu mama atatumia uchawi, yani mama na uchawi design fulani. Uchawi design fulani unatakiwa ufanye, itafute kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kwa hiyo kutakuwa na ugumu. Ukishafika ugumu kuna maneno utanena na nitakuelekeza au maneno ya kunena.
Kabla hujanena hayo maneno, nikukatize kidogo kwamba kutoka Dar es Salaam kwenda Kagera, of course umbali wake unajulikana, kwa basi ni zaidi hata ya siku moja.
Ndio. Ndio.
Wewe umesema umetumia njia za kichawi ikiwemo hiyo ungo, sijui na vitu gani ambavyo ulifanya.
Ndio.
Ilikuchukua muda gani mpaka kufika pale nyumbani?
Cheza dakika 0 tu. Yaani kufumba na kufumbua in short.
Spidi.
Nikisema kufumba na kufumbua na maisha hapa nimefumba hapa. Nafumbua nishafika. Imetumia sekunde kama sikosei. Kufika, kufumba na kufumbua. Na kwa nishafika tayari eneo la tukio. Kwa sababu kabla sijafika waga kwanza nasoma ramani. Hiyo ndio sheria. Sema wote huwezi kuvamia hivi hivi. Soma ramani kwamba huyu akajikinga kwa mkingo upi. Kajikinga kwa mkingo huu, mkingo huu. Na siku zote huwezi kumfuata mtu pasipo kufanyaje, kujua, kumfahamu vizuri. Mimi yule mama nilikuwa namfahamu vizuri. Cha kwanza, mchawi yote ambaye anaweza akakufika sehemu yoyote vile, akakufika akakuvamia wewe. Aidha anaweza akawa mpita njia akapita katika eneo lako. Ushaelewa? Yaani wewe yeye anapita katika eneo lako anaweza akakuvamia mkafanyaje. Lakini kama umeenda kwa target maalumu ya mtu fulani, lazima kuna vitu vyake unaviandaa. Mfano, ujue ubini yake, ubini wa mama yake,
Majina yake maana.
mama yake yote uyafahamu, uyanenee. Yaani ndio mtu unaweza kumpata sasa hivi engo yako. Yaani kwa mfano, nitoe mfano kama unamwangalia kwa ramani umuoni sasa, umuoni kwenye ramani yako. Si ndio? Kama umuoni kwenye ramani yako, kuna vitu lazima uvifate imadi umuone kwenye ramani yako. Mfano, kama mtu unataka kumpigia simu, lazima utachukua namba yake ndio utampigia. Sasa namba yake ni sasa kwenye kumtafuta lazima umtafute na nini? Na jina la mamake, ubini wa mama yake uweke pale.
Kwa nini utumii ubini wa babake? Kwa sababu gani utumii ubini wa babake? Kwa sababu kwamba ubini wa babake unaweza ukawa sio sahihi. Kwa sababu gani? Wazazi wengi, asilimia kubwa wazazi wa kiume wengi wanasingiziwa nini? Watoto. Unaweza ukawa na mtoto, umepata mtoto wewe, lakini sio wa kwako. Lakini mama yako, ule ni mama yako. Ushakuwa mtu kasingiziwa mama?
Ngumu.
Hapana, haiwezekani. Sasa ndio hivyo. Kwa ubini mzuri ni ubini wa mama ambao lazima utafutwe. Unausaka vizuri unaupata. Ukishaupata sasa ndio rahisi kufanya kumuingilia mtu direct moja kwa moja.
Ukafika sasa pale eneo la tukio.
Nilipofika pale mimi akawa anafanya maombi yake. Akatengeza mishumaa yake pale ndani kuna waka vizuri nini, kwa sababu kule asili ya kule waya wengi wanatengeza manyasi. Manyasi.
Unaweza nyumba ya nyasi au manyasi vitu gani?
Yaani chini wanaekaga manyasi.
Kama floor.
Ehe, kama floor. Sasa ili mimi ni mstue kwamba nimefika. Yeye anapiga maombi, mimi namuona, yani nilikuwa nyuma yake namuona. Ili nimshtue kama mimi sasa nimefika muhusika. Nikachukua ile mshumaa, sikuona haka mishumaa minne imezunguka, yeye anaangalia kwa mbele hivi, afu mimi namtazama kwa nyuma. Nikachukua nikaamuru ile mishumaa kwanza idondoke kwenye manyasi yale. Na ikidondokea kwenye manyasi, si itapata moto, itawaka.
Itawaka.
Na maana kwanza nimjaribu kwanza na hilo kwanza. Ikamule mishumaa ifanyaje? Idondoke. Pale pale ikiwa kwa maombi yake. Kamule mishumaa ikadondoka. Hivyo dondoka tu. Yeye akahisi kitu hapa, kuna kitu kimefika. Sio bure. Basi akaiamuru fast na mwenyewe. Mishumaa yani kama ikazima, akaizima kwamba moto si usiteketee.
Yaani kuepusha ile hatari pale.
Kuepusha ile hata akaamuru yeye mwenyewe. Afu akanigeukia.
Gwiji.
Alivyonigeukia, ambia, akaniuliza umefuata nini? Una shida gani na mimi? Si nishakukanya moto mwingine? Akapiga mikwala yake, mimi nikamwangalia. Nikamwambia, ulisema moto siwezi kuuchezea. Sasa nataka leo tuoneshane kati yangu mimi na wewe nani bora.
Pimana ubavu hapo sasa.
Alichokifanya yeye akasema, akanichekea kwanza. Yaani kama akanisikitikia kwamba sasa leo umeingia anga zingine. Sasa sibi nikuoneshe kwa sababu nimekuvumilia, nimekuchoka sasa. Sibi nitaka nikuoneshe, akanijibu hivyo. Sibi sasa nikuoneshe. Sisi unataka tupimane ubavu. Sasa sibi nikuoneshe. Akaamuru pale pale na namuona kabisa pale pale. Akaamuru, akachukua mkono wake akaamuru, akaja nyoka mkubwa akaamuru, akanitupia mimi hivi. Sasa unajua siku ya kwanza kabisa na mimi lazima nitaogopa.
Ndio siku ya kwanza kabisa kufanya mambo ya uchawi mwenyewe.
Ehe, live, na kwa sababu nimeharakisha kumfuata yule mama kwa sababu mimi siko na kisa naye. Ehe, ile kisasi akanitupia ile joka. Mimi kama mimi ilikuwa sina si jambo bevu wa kina. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia jalia. Na majalia alikuwa nyuma yangu. Na mimi jalia hawezi kuonekana, atanipa mimi akili, yani atanivaa mimi.
Kwamba wanatakiwa wafanye hiki na hiki.
Hapa sasa hivi umetumia ujoka, ujoka ana hii 1 2 3. Sasa hivi fanya hivi, fanya hivi. Nena maneno haya, nena maneno haya. Kweli yule mama ghafla kwanza macho yake akawa mekundu yote. Yote mekundu, macho yake yote mekundu. Yanawaka kabisa kwa sababu macho mekundu haichi kiini hichi. Yaani humu pembeni humu ya jicho humu pembeni ya jicho humu si peupe. Sasa humu pembeni ya jicho humu pote pekundu. Alafu ile jicho linawaka kama simba, yani kama gololi. Kama simba ushakuona simba usiku, labda simba ujue ukimwangalia usiku macho yake yanatoa yanawaka.
Yanawaka.
Sasa kama ule mama sasa. Lakini pote huku kwenye kiini cha huku pote vyekundu. Anawaka kwa nguvu. Anafuka. Mimi pale pale alivyoniambia jalia yale maneno nene, nikanena yale maneno, joka likadondoka chini. Akaniambia sasa, yule jalia akaniambia sasa chukua kucha yako. Mnenea maneno.
Ndio kucha yako ya kidole ama ile ya bundi.
Hii kucha yangu ya bundi hiyo ambayo nimekabidhiwa kule. Nikamwambia kwanza, cha kwanza kabisa nikamnena kumtoa kwanza, kumtoa kama yani hapa, yani pale nimejisacrifice mimi mwenyewe kwamba hata pale hata napo na mimi ninapomfanyia yale matukio siwezi kutoka bila kufanya kummaliza. Yani kwa vyovyote vile lazima nimalize ndo nitoke. Kwa sababu gani? Kwa sababu cha kwanza kabisa nimeamuru kwamba chochote kinachofanyika nje mtu wote asisikie. Unamkatisha kwanza sauti. Unamkatisha kwanza sauti.
Unapomkatisha sauti kupiga ile, unamuonesha kidole hivi, afu ile unamnenea hayo maneno. Ukishamaliza kumnenea maneno, yani kwanza unamkatisha ile sauti. Kwanza yeye kuhangaika. Alafu pale anavyoanza kuhangaika na hangaika na hangaika na hangaika na hangaika, unamchosha ile nguvu. Pale moja kwa moja unampa kitu. Pa kitu unamchosha, anadondoka chini. Anakuwa shalegea tayari, shakubali. Unamfuata sasa, nikamfuata direct. Cha. Kaambia sasa unasemaje? Akaanza kama kutia huruma. Nilichofuata mimi sitaki kumueleza, sitaki kumwangalia tena usoni. Sitaki kumwangalia kabisa usoni tena. Kwa sababu nilikuwa na hasira ghadhabu. Nikamwambia kabisa pale pale huku namwambia maneno kwamba wewe ndo chanzo cha kusababisha sisi familia yetu kuteketea, wewe ndo chanzo cha kufanya mimi mpaka nifikie hatua hii, wewe ndo chanzo cha kila kitu. Wewe ndo source ya yote haya. Kwa nini ulifanya haya yote? Huku nalia, natoka machozi bro. Machozi yananitoka kwa hasira na ghadhabu ndio nijaa. Hasira iliyoniingia, unyama ulionivaa, nikamvua nguo. Kwa sababu alivaa kama sketi, nikamvua ile sketi.
Ulibadilika.
Nilivyomvua ile sketi sitaki tena kumwangalia usoni. Nikamwingilia kinyume na maumbile. Kapiga dawa za kutosha, nikapiga bakora za kutosha bro. Piga bakora za kutosha. Piga piga piga, analalamika, analia. Sauti haitoki. Hata mtu kupiga kelele aina gani, mimi nasikia mimi na yeye tu. Lakini wanje hasikii chochote kinachoendelea.
Hata awe kando ya nyumba.
Bro, hata kama ukiwa pale pale mfano, usikii chochote kinachoendelea. Wewe unahangaika wewe kama wewe tu na nafsi yako.